Hata kama ni changamoto ya namna gani, jifunze kusikiliza. Baba huwa anasema nini juu yako? Mpendwa, ondoka na neno hili. Niko kwenye changamoto, lakini acha nimsikilize Mungu. Ananiambia nichomokeje, maana yeye anatengeneza njia ya kutokea. Sikiliza Bwana, njia anayoitengeneza ni njia ipi? Maana Mungu anataka tumtegemee na kumwamini kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu anaweza kukupa jambo la kufanya ili akutoe kwenye ile changamoto. Angalia mwanamke mjane wa Sarepta katika Wafalme ya Kwanza sura ya 17. Yule mama wakati ule wa njaa, Eliya ameomba mvua isinyeshe muda wa miaka 3, mvua haikunyesha. Na huyu Eliya alikuwa katika nchi ile, mvua haikunyesha miaka 3 na sehemu. Eliya yuko hapo analetewa chakula na kunguru na nyama na kunguru, anakunywa maji kwenye kijito. Kijito kilipokauka, Eliya anajiuliza anafanya nini? Mungu akamwambia Eliya, nenda mpaka Sarepta, nimemwagiza mwanamke mjane akutunze. Eliya anaamka kwenda Sarepta. Eliya anafika Sarepta, anamkuta mwanamke anaokota kuni katika lango la Sarepta. Anamwambia Eliya, anamwambia yule mwanamke, mama, nenda kaniletee maji ya kunywa. Mama akageuka kufuata maji ya kunywa. Eliya anamwambia, mama, unapoleta maji njoo na mkate mkononi mwako. Mama akarudi akamwambia, baba, maji yapo lakini mkate haupo, nimebakiza unga kidogo na mafuta kidogo, na mimi naokota kuni mbili hizi ili niingie jikoni nikajipikie mimi na mwanangu, halafu tukasubiri kufa, hakuna namna. Eliya anamwambia sawa kabisa, nenda sasa kauchukue ule unga kanipikie mkate wangu kwanza, halafu niletee na maji, baadaye utarudi ukapike wa kwako. Mwanamke huyu anatii, akasikia na akakubali, akafanya mkate wa Eliya halafu akampa. Aliporudi akakuta unga uko vile vile. Mama aliendelea kupika. Kwa kukubali kwake na kutii kwake, kuisikiliza sauti ya Bwana, mama akapitishwa katika kipindi kigumu cha kusubiri kufa. Hakufa yule mwanamke, akatoboa akaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Alisikiliza sauti akatii vile alivyoambiwa. Mpendwa, yawezekana Mungu amesema na wewe sana katika juu ya changamoto ambayo unaipitia. Umetulia kweli kwa Bwana. Kuna vitu ambavyo Mungu amekwambia. Kuna wakati Mungu anasema jambo, fanya, halafu muone Mungu akitenda. Bwana Yesu asifiwe. Fanya halafu muone Mungu akitenda. Tunamwona hata mwanamke Mshunami katika ile Wafalme ya Pili sura ile ya 4, ukianza kusoma mstari wa 8, tembea malize sura yote. Biblia inasema mwanamke huyu Mshunami alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na hela, lakini Biblia inasema ya kwamba hakuwa na mtoto. Alikuwa na mashamba na kila kitu, lakini hakuwa na mtoto. Unajua kuna mambo mengi mengine hayahitaji hela, yanamhitaji nani? Yanamhitaji nani? Hakuwa na mtoto. Inawezekana huyu mama alitafuta namna yote, lakini siku moja huyu mama anamwona mtumishi wa Mungu Elisha anapita. Halafu mwanamke anamfuata mtumishi wa Mungu Elisha, anamwambia, mtumishi wa Mungu, njoo nikupikie chakula. Biblia inasema ya kwamba yule mama akamshurutisha. Elisha hakuwa na mpango wa kuingia kwa yule mama, lakini akamshurutisha. Elisha akakubali. Mama akaandaa chakula, mtumishi wa Mungu akala pamoja na mtumishi wake Gehazi. Na yule mama akamwambia Elisha, kila unapopita hapa njoo nikuandalie chakula. Na akamshawishi mume wake, baba, mimi naona anayepita mahali hapa ni mtumishi wa Mungu, tumwandalie chumba, tuvute chumba ukutani, halafu tuweke kitanda na meza na taa na kila kitu, ili kila anapopita hapa aingie kwenye kile chumba. Biblia inasema ya kwamba mume wake akakubaliana, mama akaifanya hiyo kazi. Siku moja Elisha walipomaliza kula, mama ametengeneza, akamwambia Gehazi, muite yule Mshunami. Mshunami akaitwa, akaambiwa, mama, tukuombee jambo gani? Hata ukiomba jambo lolote kwa mfalme, tuna uwezo wa kukuombea, tuna uwezo wa kufanya hilo jambo. Yule mama akasema ya kwamba mimi naishi mwenyewe hapa, sina wa kurithi mali zangu, maana yake sina mtoto, halafu hata mume wangu anaelekea uzee, sina namna baba. Elisha akamwambia, mwite huyo mume wako. Mwanaume akaitwa. Halafu Elisha akasema, kwa kazi uliyoifanya mwakani majira kama haya takumbatia mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na likafanyika jambo ambalo amelihangaikia muda mrefu, lakini kwa Unaweza ukawa unasikia kila wakati sauti inakwambia fanya kitu hiki. Kuna kitu ukikifanya unatoboa, mpendwa, kutoka katika ile changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la mwisho ni hili: sikia sauti mpendwa, alafu tenda. Tena mtumishi wa Mungu, halafu acha maisha ya kutegemea watu ambao yalimchukiza Mungu juu ya watu wake. Walitegemea Misri na vitu vingine, msaada huko. Kuna watu wanaishi maisha ya kutegemea wanadamu. Ngoja niseme kidogo hapa. Kuna vijana hawataki kufanya kazi, wanaishi maisha ya kuwategemea watu. Anapenda kuchomekea machomeko, lakini hataki kufanya kazi, hataki kutafuta hela. Anataka amiliki simu kubwa ya 300,000, lakini hata hela hana. Anaishi maisha ya kutegemea watu wengine. Miaka 30 bado namtegemea baba. Wewe una akili ya namna gani? Kijana upo miaka 30 bado unamtegemea mzee, wakati unaweza kutulia kwa Bwana. Halafu unafika huko kanisani, wakati mwingine wewe ni mwimbaji wa kwaya, umejitumbukiza kwenye kwaya, na kwenye kwaya kuna sare za kila namna. Wakitaka kushona sare, jamani mmezidi, sare zimekuwa nyingi mno. Tunashona sare kwa sababu sisi ni wa mjini, kila wakati sare mpya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa ni shida, unakuwa mtu wa kutegemea, unakuwa mtu wa kulelewa. Hata mpango wa maisha ya kula, unapanga kuishi kula kwa fulani, Jumatatu na kula kwa huyu, Jumatatu na kula kwa huyu, Jumanne kwa huyu. Mpendwa, maisha hayo hayafai. Fanya kazi, tumika, shughulika, uishi maisha ya kumtegemea Mungu. Abariki kazi za mikono yako, maana Baba amesema atabariki kazi za mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ulize jirani yako, kazi yako ni nini? Unajua wapendwa, unaweza ukafunga na kuomba, Mungu nibariki, nibariki, jasho makamasi, Mungu nibariki, lakini hakuna unachofanya. Sasa Mungu akubariki kwa jambo gani? Unajua Mungu anabariki mahali ambapo pana kiwekeo. Bwana Yesu asifiwe. Habariki hivi hivi, haweki baraka hivi hivi. Utaomba, utafunga na madonda ya tumbo ya kwako, lakini hakuna baraka. Muulize jirani yako, bakuli lako ni nini la kuwekewa baraka? Kazi ya mikono ndio inabarikiwa. Kuna wamama mafundi kupendeza, lakini vitenge vya mkopo, mpaka vitenge vinapauka, hujailipia hata shilingi. Halafu ni wazuri sana mdomoni, wanaweza sana kubembeleza, lakini hakuna kulipa, lakini unataka kupendeza. Muulize jirani yako, hicho kitenge umelipia? Yaani unaishi maisha ya kutegemea, lakini Bwana anaweza kukupa namna ya kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji kubariki kazi za mikono. Nikuulize mwanamke, una watoto wako wawili, halafu umeivisha wali haujakaa vizuri, halafu wale watoto wawili wanakuja wanasema, mama tuonjeshe kidogo. Mwingine anateka mkono, mwingine ana kabakuli. Utamwekea yukoje? Kwa nini mwekea kabakuli na wa mkono mwingine? Hana kiwekeo. Ukimwekea ule utamuunguza. Ndio maana Mungu akubariki kwa sababu hakuna kiwekeo. Tafuta kiwekeo, Bwana akuwekee ili uwe na maisha yako, utembee mtu wa Mungu. Halafu wasumbufu hata kwenye ibada. Ukifika wakati wa sadaka, nipe basi na mimi 500. Wewe ulishawekesha kwa watu, usisumbue watu kwenye ibada. Usisumbue watu kwenye ibada. Halafu hata ukitaka kwenda kwenye ibada unasifu sana, ile chenji uliyoirudisha kwenye nyanya iko wapi? Mungu wako ni wa chenji chenji, na baraka zako ni za chenji chenji. Vile unavyofanya kwa Bwana ndivyo yeye anavyofanya kwako. Mpendwa, ishi maisha ya kumtumainia Bwana. Sikiliza Mungu anasemaje, halafu fanya Mungu anavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tufanye kazi. Vijana tufanye kazi, wamama tufanye kazi, wababa tufanye kazi. Baba asubuhi saa 12 kwenye kahawa mpaka saa 6 huko kwenye kahawa, halafu unarudi kutoka kwenye kahawa, umeivisha nini? Umeacha nini? Hasa unaivisha nini wakati wewe ndio mtu ambaye unapaswa kuitunza familia? Tulifundishwa kwenye sheria za ndoa, tuliambiwa ya kwamba sheria mojawapo ya ndoa, mwanaume ana jukumu la kumtunza mke na watoto, na asipofanya hivyo nini kazi ya nini mama ulisema? Hebu sema kwa sauti, kazi ya nini? Kosa la jinai. Mwambie baba aliye karibu na wewe, kama utunzi mke na watoto, wewe uko kosa la jinai linakuhusu.
Walio karibu watawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unatoka halafu unasubiri wakati wa kutoka kwenda kutembea, unasubiri mama huyu yuko wapi? Ukiona yuko unachomoka kama mhalifu ili usiope matumizi. Mpendwa, kosa la jinai linakuhusu kwa sababu hautunzi. Ni wajibu wako kutunza familia. Unatembea tembea tu, unatembea tembea. Kwanza utakoromaje sasa kama mwanaume? Utakoromaje? Kwa sababu sasa hivi familia zimeachiwa wanawake na tunapambana sawa sawa, maana hatutaki kurudi nyuma, tunapambana sawa sawa. Halafu nimekulisha na chai nimekunywesha, halafu na shati nimekununulia, utanikoromeaje sasa? Yaani hata kama ukikasirika mpendwa, dozi inaingia, maana sikio liko wazi. Sasa tunafanyaje? Unajua kanisa la Bwana tunatakiwa kuwa mfano kwa jamii. Tuchape kazi, tutende kazi, maisha yasonge. Leo miaka 40 uko kwenye upangaji, mpaka waje wachumbiaji kwenye upangaji, harusi utaifanyia wapi? Sikia Mungu anavyokuambia. Baba amesema atabariki kazi ya mikono. Hauelewi ufanye nini? Kaa kwa Bwana, muulize Bwana, muombe Bwana. Baba, naomba unionyeshe kipenyo kiko wapi. Shinyanga hiyo unakosoaje kazi kijana? Mimi nakwambia katika maisha ya usichana, vitumbua niliuza na mandazi niliuza, hata mishikaki nilichoma. Nikiona watu wanapita nadumbukiza futa pale, halafu napiga hivi mishikaki, halafu watu wanakuja, maana kale harufu wanakasikia. Sasa je, yaani nakwambia hivi, lazima tuchape kazi. Mungu amesema atabariki kazi za mikono yetu. Anabariki halafu maisha yanasonga. Wewe unacheza cheza tu. Lazima Bwana akubariki. Haiviti hivi hivi. Halafu na nyinyi mabinti hamtaki kufanya kazi. Eti unaweka kucha mpaka mama vidole yote kucha zimerefuka. Sasa unafanyaje? Halafu ukichumbiwa na kama mwanaume, mimi nataka mwanaume mwenye hela, wewe unajua kuitafuta. Mithali 31 inasema mwanamke mwema nani awezaye kumjua? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Anafanya kazi kwa mikono yake, kwa moyo. Kwa moyo. Sasa wewe unakosa na sadaka alafu unakuja kanisani umekasirika, mwanaume hajanipa shauri yako. Sadaka yako itoe ya mikono yako mwenyewe wewe mwanamke ulioifanyia kazi mwenyewe. Hapo wanawake hawajui mbele na nyuma. Anasema yupo baba atanilisha. Je, kama zamu ya baba ikitangulia kwenda mbinguni unafanyaje? Nani atakulisha? Ndio maana unafika wakati sasa mama umeachiwa mamiradi, hujui yanaendaje. Pale ambapo nitakiwa kulipa milioni 100, unalipa milioni 10, unaziona ni nyingi. Kumbe umepigwa kwa sababu haujui. Halafu na nyinyi akina baba, washughulisheni, washirikisheni wanawake kwenye shughuli zenu za kimaendeleo ili waelewe bidhaa unafuata wapi, biashara inaendaje, ili hata kama zamu yako ya kwenda itatangulia, maisha yaendelee kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wengine wamekasirika sawa sawa, kasirika alafu naendelea. Jamani, unajua kanisa linapaswa kuwa kielelezo katika jamii. Kielelezo katika jamii. Kuna vijana wasumbufu kwenye kwaya, kwenye safari. Wasumbufu. Halafu anataka kukaa na mtu mwenye hela. Yaani akinunua karanga, nigawie kwa karanga ka 500 ugawie. Unamfanya mtu ashindwe kuenjoy maisha ya safari. Maana najua nikinunua karanga hiki kichomi kitaniumiza. Nikinunua hiki kichomi na chenyewe kinahitaji. Hata mpaka unataka ukatiwe na barafu, nikatieko barafu na yenyewe ni ya kukatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna lango la baraka katika maisha ya wanadamu, kama kuna lango la baraka, ni lango la kumtolea Bwana mali ya mikono yako mwenyewe. Baba ataachilia baraka, utaona Mungu akikufanikisha.
Mstari wa 6 na wa 9 anasema ya kwamba anampenda yule atoaye kwa moyo wa nini? Wa kupenda, sio wa kulazimishwa. Halafu anasema kuna mtu anayetapanya lakini anaongezewa zaidi. Kuna mtu mnyimifu ndipo anaelekea uhitaji. Ikifika michango unapanda kwenda kujisaidia, nenda tu kajisaidia. Yakifika matoleo, sababu ni nyingi. Anasema ya kwamba ukiwa mnyimifu unaelekea uhitaji. Ndio maana unaazima chumvi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kwa sababu umemnyima Bwana, unashindwa kufanya. Mungu wa mbinguni akusaidie watakatifu wa Bwana. Tufanye kazi, tufanye kazi, tujishughulishe ili tusiwe omba omba, tusitegemee watu. Hata wachungaji, Mungu atusaidie watakatifu wa Bwana. Pamoja na Injili, Paulo alishona mahema. Wachungaji wanakasirika, mama waambie watutolee. Pamoja na Injili, Paulo alishona mahema. Alishona mahema. Wamama wachungaji, pamoja na Injili, baba fanya kazi. Wamama wachungaji, tusikae kihasara hasara. Unaanza kuwakasirikia watu ukiona mtu amebadilisha kila mwezi, kila wiki, unasema yani hata wanikumbuki mama mchungaji wewe. Hawanikumbuki na mimi mama mchungaji, hawaniangalii na mama mwinjilisti. Sawa, watakuangalia, lakini kuna vitu unavyovipenda mama, na wewe chapa kazi. Sio kama mimi ninakwambia sichapi kazi. Nikitoka kwenye injili na kanyaga cherehani kama sina akili sawa sawa. Ndio. Halafu nina wateja wa jumla jumla wa mama kama wanane. Na sasa nimeacha wote, nikamwambia tulieni, naenda kwanza kwenye injili, maana cherehani hainifanyi niache injili. Naambia tulieni. Nikisha kurudi kila mmoja atapokea mzigo wake. Wamama wanane wanalangua. Hata kama wewe ukitaka njoo na kuuzia mashuka kwa bei ya nafuu na vitambaa bei nafuu, mapazia unatembeza kijijini, unapata faida. Bwana Yesu asifiwe. Halafu siku moja nikamwambia Mungu, sasa Mungu, hii haya magoti sasa yanaanza kuchoka na mimi nazeeka. Sasa Mungu, huwezi kunibadilishia kazi nyingine? Sasa Mungu, nikawa nisisitiza kujenga mabanda. Nikajenga mabanda, nilikuwa na vikuku vidogo vya chache tu vya kienyeji. Sasa nanunua vyakula sioni kama vina faida. Nikamwambia Baba, sasa mbona kuku hizi hazina faida na mabanda nimejenga? Siku moja nikaitwa kwenda kuhubiri maombi ya mwezi wa tatu. Wiki tatu zote zikakabwa, ikabaki wiki moja ya pili. Wamama wa kanisa moja hapo Kahama ndani ndani huko wakaniambia, mama, tunaomba na sisi tuhudumie mwezi wa tatu. Kaambia sasa mama, karibu wiki zote tatu zimekabwa na wiki moja na mimi nataka kupumzika. Wakasema hiyo hiyo wiki ya kupumzika mama, tunaomba uje utuhudumie. Kaambia, nikawauliza mnaanza lini? Wakasema tunaanza Jumatatu. Nikamwambia Jumatatu ndio narudi kutoka Sengerema. Wakasema hiyo hiyo Jumatatu mama, na sisi tuanze. Sasa nikasema hawana mama hawana huruma kwamba na mimi nahitaji kupumzika. Nikamwambia basi sawa. Nikamwambia nasikia moyoni mwangu niende nikahudumia wale akina mama. Nilienda Sengerema Mlimani. Nikamaliza Jumatatu hiyo, nikatoka na magari ya saa 12. Nikafika nyumbani kama kwenye saa 8 hivi kuelekea saa 9. Nilikuwa nimeshamtaarifu baba kwamba naenda huko. Akaniuliza hivi, unaunga? Nikamwambia kwamba ninaenda kwa sababu pale ni kwenda na kurudi. Nikaweka begi, nimemaliza kuweka begi mpendwa, nikaingia bafuni nikaoga, nikabadilisha nguo. Baba akaniambia kuna chakula mezani, nikaenda mezani nikala, nikabeba mkoba, nikaenda kule kwenye pastoreti hiyo. Nikakuta kanisa limejaa linasubiri mhudumu. Kanisa limejaa, alafu mchungaji anawatuliza tuliza, anaanza kuwafundisha kupiga mkono, kumbe anasubiri tu mwalimu afike. Ilipofika tu mchungaji anasema mwalimu ameshafika jamani, karibu mwalimu, bila kukaa. Karibu mwalimu. Nikasimama nikaanza kazi mpendwa. Siku ya kwanza, siku ya pili, tena mchungaji anasema hivi, nataka kulizoeza hili kanisa semina ya asubuhi na jioni. Kwa hiyo mama, tunaanza jioni, lakini kesho asubuhi na jioni. Mama, kesho yake asubuhi kwenda, jioni narudi nyumbani. Siku ya tatu mama mmoja akaniambia hivi, mama mchungaji, twende ukaiona kazi yangu niombee. Kamwambia twende mama. Tulipoenda nikakuta nafuga kuku na vifaranga vidogo vidogo. Mimi nilikuwa nafikiria, nikifikiria habari ya vifaranga nasema vitakufa na safari hizi vitakufa. Yule mama akaniambia hii ndio kazi yangu. Nilivyokuta Vile vifaranga. Nikasema hivi, hii zinaweza. Nikasema Mungu kumbe alikuwa ananileta hapa. Nikajifunza, nikaangalia, nikasema okay, na mimi natoka hapa. Nikamwambia mama, unipe namba kule unakochukulia vifaranga, na mimi natoka hapa naanza. Akanipa ile namba, naipigia haipatikani, napiga haipatikani. Nimerudi nyumbani, nikafuatilia wapi wananunua vifaranga, anafugia kwenye yale maboksi ya pikipiki, na mimi nikayanunua maboksi ya pikipiki. Nikasema kwamba ndugu, niletee vifaranga. Nikamwambia yule anayehusika na vifaranga, nikamwambia nataka kufuga kuku, sina elimu ya kuku, sielewi kitu chochote. Akasema mama, kama unataka kufuga kuku nitakufundisha, nitatembea pamoja na wewe na wateja nitakutafutia. Sasa je, na wateja nitakutafutia. Nikaanzia kuku 100, nikamwambia baba niletee vifaranga 100. Yaani wale tu wale wa mwezi mmoja, wale boila weupe wale. Nikatembea nikawachunga, ananiambia mama fanya hivi, nitakuletea chanjo. Mwezi ulipoisha, wiki iliyofuata mama akaniambia watakupigia simu watu, mama nimewapa namba zao, utakuwa unawaelekeza. Wanapiga simu, mama tumeambiwa una kuku, uko mtaa gani? Huko Shunu karibu na kanisa la Mwemezi. Nyumba gani? Msauzi damu ya mzee keti chekundu. Wanakuja, wanakuja. Siku 4 kuku 100 wakaisha. Nikasema asante Bwana kwa kazi mpya ulionipa ya uzalishaji isiyokuwa na shida. Mpaka sasa huyu mama ana kuku 1800. Hao ndio ninao sasa, lakini kila mwezi kuku wanatembea. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nikamwambia Mungu nataka sasa na mimi yani niwe kama daktari. Nifuge kuku 1000. Wakitembea kuku 1000 napata faida ya milioni 2. Sasa sio daktari sasa. Sio daktari sasa. Bwana Yesu asifiwe. Shika mkono jirani yako, mwambie usikae hasara. Mwambie mikono isiyofanya kazi, mwambie jirani kwa kumtikisa, mikono isiyofanya kazi ni ofisi ya shetani. Ni ofisi ya shetani. Kuna wanawake hawafanyi kazi ili unahitaji ujipake interface, sijui uende ukafanye nini, utengeneze nywele, lakini ufanye kazi. Hata anasema mimi ni mrembo, mimi ni mzuri. Ndugu, urembo unaisha, una mwisho. Ukifika wakati ushirikiano wa uso na poda ukikosekana unafanyaje? Maana unafika wakati uso unaanza kuwa na matuta, ukipaka poda inakwama, unapaka poda sehemu inakwama, unaenda ukafanya nini? Ku make up, eti na make up eti unaenda ku make up unakuwa kama kanyani usoni, kwa sababu uso ulishaharibika. Wewe bwana, uso ulishaharibika. Halafu ukimtazama mtu unataka kutabasamu, anakuhurumia na kuona kama unataka kulia, kumbe na wewe unatabasamu. Ni mpendwa mwana wa Mungu, fanya kazi kwa mikono yako, Bwana apate kukubariki, upate kumtolea Bwana na kumtumikia Bwana ili utunze maisha yako, halafu Mungu akapate kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Shika mkono, mwambie fanya kazi kwa mikono yako, kwa sababu ya kutokufanya kazi. Na ndio maana tunapata na mashoga. Mwanaume unahongwa, una akili, una akili mwanaume unahongwa. Ha? Halafu hii jamani na kupiga busu, ndefu na ndefu wapi na wapi hii? Ndefu na ndefu wapi na wapi? Eti unabusiwa na mtu mwenye ndevu. Yaani akili zimetoka kabisa kwa sababu ya kutokuwa na maarifa ya kufanya nini? Kaa tulia kwa Bwana, halafu msikilize Mungu anakuambia nini, halafu mtumainie na kumtegemea Bwana, atainua vitu vipya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kanisani hakuna mashoga? Hakuna mashoga. Sasa wewe mpaka ukafanye shoga, ufanye ubadilishe kwa mwanamke, si hauna dira ya maisha? Una hela zako utafanya kuwa shoga. Hey. Eti wenye hela zao hamna wanaume wenye hela. Jamani, wanaume wenye hela we. Wanaume wenye hela we. Oh, Mungu wetu ni mwema sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lalamika, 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 ikiwa pa michango nalalamika, tumetoa mno. Kumbuka hivi mpendwa, unapomtolea Bwana ndio hiyo halali yako. Ile hela uliyoweka CRDB, uliyoweka NMB, sijui umeweka kwenye kikoba, sijui umechimbia chini, hiyo sio ya kwako. Maana yake ya kwako ni ile unayoipeleka kwa Bwana, inayofanya kazi za Mungu ndio ya kwako. Maana Biblia inasema ya kwamba mtu akifa roho yake itawekwa pale Zake. Ndipo moyo wako utawekwa hapo. Hizi za huku CRDB zenyewe mpendwa zitagombaniwa na wengine. Muulize jirani yako, ulipolala leo kitandani uliliweka na gari lako kwenye kitanda? Muulize basi jirani yako. Muulize, ulipolala leo na pikipiki ulilifunika shuka? Bwana Yesu asifiwe. Ulipolala leo na yale mabaki uliyakusanya ukayaweka kitandani? Si unaenda mwenyewe hicho. Ndivyo utakavyoenda, nguo moja. Na tena wakitaka kukuvalisha ile gauni sisi wanasema hii haiwezi kuingia maana mikono ile, kwa sababu kuna mtu ameliwania Bwana analitaka. Ndio maana nafanya mbinu kila namna ili usiende nalo. Mpendwa, tumikie Bwana. Unavyofanya ndivyo Mungu ndio hazina yako hiyo. Kuna watu leo ni matajiri, lakini wakifika kule wanakuwa ni masikini wa kutupa. Kuna habari moja kwamba siku moja mtumishi mmoja akakata kamba. Kumbe hakwenda mazima, alizimia tu kidogo. Alipozimia kidogo akaanza kutembezwa mazingira ya mbinguni. Alikuwa na mfanyakazi wake anaitwa Salome. Katembea, sio Salome Madereke, Salome mwingine. Akaanza kutembezwa kwenye zile nyumba zimeandaliwa eti Baba anatuandalia makao. Akaanza kutembezwa, akaanza kutembezwa, akaambiwa hivi, hii ni nyumba ya mfanyakazi wako Salome. Yule mtumishi akasema, kama ya Salome iko hivi, yule mfanyakazi wangu wa ndani iko hivi, je, ya kwangu? Akaambiwa twende, umeiona ya Salome. Wakaendelea kwenda, wakaendelea kwenda, zile nzuri zikaanza kuisha, zile nzuri zikaanza kuisha, zile nzuri zikaanza kuisha. Akakuta kachumba ambako sio kazuri, akaambiwa sasa kwako ni kaka hapa. Akasema haiwezekani. Salome inakuwaje ambaye ndio nilikuwa namlipa mshahara wake anakula kwangu alafu ana nyumba hiyo? Akaambiwa hivi, Salome kila ukimpa mshahara wake alikuwa anatoa 1 ya 10. Salome wakati mwingine ametoa mshahara wake mzima kwenye kazi ya Mungu. Kwa hiyo Salome amejiwekea hazina kubwa, ndio maana eneo lake liko hivyo. Lakini wewe ulihubiri, ulifundisha, lakini haujatoa. Ndio hako kachumba kako kale ka sadaka kidogo kidogo, hizo ndio hako kwako. Halafu akarudishiwa upumuzi, utacheza sasa. Pumzi ikarudishwa. Yule mtumishi akasema silazi damu katika swala la kumtumikia Bwana na kumtolea, maana ni lango la baraka. Utakapokufa mpendwa, haiwekwi popote roho yako pale ilipo hazina yako. Bwana Yesu asifiwe. Jitoe kama alivyojitoa Bwana Yesu msalabani, akakubaliana na yote ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Akatoa sadaka ya mwili wake kwa ajili yetu. Hata sisi tunapaswa kujitoa kikamilifu kwa ajili ya Bwana ili Bwana aendelee kutukuzwa katika maisha yetu na aendelee kutubariki. Simama tuombe, mtu wa Mungu.